Na itakuwa ni vibaya sana kuona kwamba wakazi wa Makadara ambao wanatii sheria na wangetaka kulipa stima wanadhulumiwa kiasi hii. Na si pia tungetaka wale maofisa wamehusika kwa kuweka hizo stima kutoka Kenya Power Lighting pia wachukuliwe hatua.
Panic has gripped Murang'a town and its environs following a cholera outbreak that has had 3 people hospitalized, one of them in critical condition so far. The 3 are in isolation at Murang'a Level 5 Hospital and are receiving treatment. Murang'a County Disease Surveillance Coordinator Chris Kamau Mwangi says that the cases were confirmed through a rapid test and turned positive. Further tests were conducted through culture and sensitivity, and they all turned positive. Public health officers have since gone to the homes of the 3 victims and conducted a fumigation exercise. Murang'a Public Health Office has banned food hawking and cooking along the roads in a bid to contain the spread of the disease.
Chakula tunakula tu hizi vibanda hizi, sababu hiyo tunauzio 30 50, unaona sasa hiyo ndo tunakulaga. Na huwezi jua saa ametoka na maji wapi, hata yeye bora utapata chakula ikiwa imeiva na ni bei rahisi.
Tuangaliliwe mahali mtu anapikia, sababu hii kikao ndio ofisi yangu, ndio na kuja kila asubuhi hapa, ndio nategemea, ndio watoto wangu wanategemea hapa kukula, kusoma. Kwa hivyo nikiambiwa nisikuje hapa kesho, sijui nitafanya nini.
We received 2 cases